Upendo sio hisia za mvuto unazozipata juu ya mtu fulani. Upendo wa kweli na upendo halisi ni uamuzi, ni uchaguzi. Upendo wa kweli na halisi ni kuchagua. Kama ambavyo unaweza ukachagua hiki, ukaacha hiki, na upendo ndivyo ulivyo. Unavyoamua kumchagua mwenzi huyu na kuwaacha hawa, maana yake ni kwamba umechagua kuwaacha hawa na umechagua kumpenda huyu. Zile hisia na ile misukumo ya mihemko inayokuambia kwamba huyu ndio umempenda, huo sio upendo wa kweli, huo sio upendo halisi ambao unatakiwa kumpenda mwenzi wako. Ila sasa, upendo wa kweli na halisi ni ule ambao mbali na hisia hizo, mbali na mihemko hiyo, ni ile unapoamua mwenyewe kwa akili yako kuchagua kumpenda huyu. Kama ambavyo wengi anakuwa na wenzi tofauti tofauti. Kwa mfano, katika hatua za chini kabisa za mahusiano, mtu anaweza kuwa na wenzi wa kimahusiano ya mapenzi hata watatu au wanne, lakini baadaye anaamua kumuoa mmoja. Hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba ameamua kumuoa huyo mmoja, amechagua kumpenda huyo mmoja na hawa wengine amechagua kutokuwapenda. Kwa hiyo upendo ni chaguzi, upendo ni uamuzi. Unapopata zile hisia za kusema kwamba huyu nampenda, zile mihemko huwa ni matokeo ya vichocheo ndani ya mwili. Sasa vile vichocheo huwa vina uwezo wa kubadilika badilika. Kuna wakati vinakuwa juu sana na wakati vinakuwa chini au vinarudi kwenye hali yake ya kawaida. Jambo hili, kama ulimpenda mtu kwa sababu ya ile misukumo, mihemko na zile hisia za mvuto zilizokuwa zinakupata juu yake, ikifika wakati zinakoma, zinaisha. Zikiisha pale wengi huwa wanasema upendo umekwisha, upendo umeisha, ndio maana ananifanyia hivi. Si kwamba upendo umeisha, zile chemicals, vile vichocheo homoni ndani ya mwili ambazo huwa zinampa mtu msukumo wa kuonesha ni kama anampenda mtu, huwa kuna wakati zinaisha, zinarudi kwenye hali yake ya kawaida. Na mara nyingi watafiti wanasema kwamba zile vichocheo na zile mihemko huwa zinachukua kipindi cha miaka 2 hadi 3. Ndio maana ndoa nyingi sana zikivuka miaka 3, manake wanasema wamevuka kwenye kile kipindi cha mihemko, wamevuka kwenye kile kipindi cha vichocheo ambavyo huwa vile vichocheo huwa vinawapa msukumo wa kuyafanya maisha ya mahusiano yaende, kwa sababu ule upendo wa kihisia unakuwa upo, ila kuna wakati hisia zinaisha na upendo wake unatoweka. Kilichobaki ni kwamba ule upendo halisi na wa kweli ndio unaopaswa ku step in, ndio unaopaswa kuanza kutumika. Sasa ni bora upendo huo uanze kutumia toka mwanzo unapoamua kumchagua mwenzi wako. Hii itakusaidia hata zile nyakati ngumu, nyakati ambazo za matatizo na shida, nyakati ambazo kuendelea kumchagua mwenzi kwenye maisha yako unaonekana kama ni wakati mgumu, lakini kama utakuwa umejidhatiti kumchagua, kumpenda huyo uliye naye, mna uwezo wa kupita hata zile sehemu ngumu kabisa ambazo upendo wa kihisia usingewapitisha. Ndiyo maana leo hii tunasema kwamba upendo ni kuchagua, upendo ni maamuzi. Sasa maamuzi haya ndio ambayo yanakuambia kwamba mpende au la usimpende, mpende huyu, usimpende huyu. Ndiyo maana upendo wa kimungu daima ni upendo unaohusu wewe kuchagua, sio upendo wa kihisia tena. Wakati Yesu anaulizwa kwamba mwalimu, ni katika Torati ni sheria ipi iliyo kuu kuliko zote? Yesu akasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, Kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Na hii ya pili yafanana nayo ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa yale maneno yaliyotumika yaliashiria kwamba upendo ni swala la kuamua. Kwanza kwa Mungu ni amri. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba sisi kwa asili yetu sio rahisi kuchagua kumpenda mtu. Sio rahisi kuchagua kupenda. Mara nyingi tunazitii sana hisia zetu zikisema huyu nampenda kiasi cha kwamba moyo wangu hauwezi kueleza nampenda namna gani. Maana pale hisia ndo zinasema hivyo. Kuna wakati utafika hisia zitakwisha, halafu utakosa ile morali ya kuendelea kumpenda. Lakini kama akili yako itakuwa imechagua na kuamua kumpenda, maanake utakuwa na uwezo wa kuendelea kupenda daima. Sio asili yetu kuchagua kupenda. Ndio maana Mungu yeye akatuwekea iwe amri, kwa sababu ni katika upendo ndipo mambo mengi yanaweza yakasonga mbele, hata pale ambapo upendo wetu huu wa kibinadamu utakapokuwa umefika mwisho. Jifunze kuchagua kumpenda huyo uliye naye, ili mwisho wa siku usije ukapata ile hali ya kusema upendo umeisha, upendo umeshuka, au siku hizi sijisikii tena kumpenda, moyo wangu ni kama hauna hamnaye. Manake daima ukichagua kumpenda huyo uliye naye, hakuna kitu kingine ambacho kitakuja kukutoa njiani kwa sababu ya namna ulivyojidhatiti na kuamua kumpenda. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sai, ni mwalimu wa mahusiano.